Nitumie fursa hii kutoa wito kwa wananchi kuendelea kuhifadhi akiba ya chakula tulionayo na kuwa na matumizi sahihi ya chakula. Upatikanaji wa pembejeo. Mheshimiwa Spika, maandalizi ya msimu wa kilimo wa mwaka 2022/23 yanaendelea sambamba na kuwezesha upatikanaji wa pembejeo muhimu hususani mbolea, madawa na wastani wa matumizi ya mbolea nchini katika kipindi cha kati ya mwaka 2019 mpaka 2020 hadi 2021/22 umeendelea kuwa tani 430,000. Hadi kufikia tarehe 31 Agosti 2022 upatikanaji wa mbolea nchini umefikia tani 213,403, sawa na asilimia 49.6 ya wastani wa matumizi ya mbolea. Mheshimiwa Spika, kwa kutambua umuhimu wa upatikanaji wa pembejeo katika kuongeza tija kwenye kilimo, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameridhia kutoa shilingi bilioni 150 ya ruzuku ya mbolea ili kuwezesha upatikanaji wa bidhaa hiyo kwa wingi kwa gharama nafuu. Mheshimiwa Spika, katika msimu wa mwaka 2022/23 utoaji wa ruzuku ya mbolea kwa wakulima unalenga kuongeza uzalishaji wa chakula nchini na hivyo kuwa na usalama wa chakula na kukidhi upatikanaji wa malighafi za viwandani kama ambavyo inahitajika. Hadi kufikia tarehe 31 Agosti mwaka huu 2022, wakulima 956,920 wamesajiliwa kwa ajili ya kupata mbolea ya ruzuku, ambapo jumla ya tani 60,882 za mbolea zimenunuliwa na wakulima katika mikoa ya Arusha, Iringa, Mbeya, Morogoro, Njombe, Rukwa, Ruvuma na Songwe. Nitumie nafasi hii kuielekeza Wizara ya Kilimo kuhakikisha kwamba mbolea inawafikia wakulima kwenye maeneo yao kwa wakati.